Judith, mambo za utokako?
Poa, nzuri, sijui nyie.
Sisi hatujambo. Judith, habari ya wapi?
Habari ya Kawe.
Ah, maeneo haya haya.
Sogelea maiki alafu uchangamka, uwe na uhondo, uwe mtamu, maanake tukisema mwanamke wa shoka tunaamini utakuwa umechangamka kweli kweli.
Shoga yetu mama ntilie huyu.
Ehe, shoga yetu mama ntilie ushatuhudumia sana, kwa hiyo tupe uhondo tu.
Okay, Judith, mwanamke wa shoka kwetu tunakuwa tunaongea na mwanamke ambaye anafanya vitu mbalimbali, iwe ameajiriwa, amejiajiri, lakini mradi sio mwanamke ambaye hana mchango wowote kwake binafsi, kwa wanaomzunguka ikiwemo familia na hata jamii yake pia kwa ujumla wake.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Labda tuelezee wewe nini hasa ambacho unafanya?
Mimi ninachokifanya, nafanya mama ntilie pia nafanya kazi.
Mm. Mm.
Na watu wangu ambao nimewaajiri, nawasimamia vizuri, nawasimamia ipasavyo, nahakikisha wanapika kwa usafi, nakagua chakula, naonja ladha ya chakula, halafu pia nataka chakula kifike kwa wakati.
Mm. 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 Mm.
Kwa wahusika ambao nawapelekea chakula. Napeleka chakula kwa wafanyakazi wa hapa EFM, Knet House, na wanakula wanakipenda chakula kiukweli wanakisifia ni kitamu.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ni hapa tu ndo unapohudumia, uko na sehemu nyingine? Ofisini kwenu mbona huwahudumii?
Ofisini kwetu nahudumia pia.
Mm.
Smart, yes.
Uko smart.
Yes, nafanya kazi smart as nani, nafanya kama sales logistics na other times nafanya kama data sales coordinator.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Unajigawaje?
Muda mwingi kazi zangu nakuwa nafanya nje.
Mm.
Nikishamaliza kugawa material ofisini muda mwingi nakuwa nje.
Mm.
Kwa hiyo nahakikisha ule muda wangu wa kazi, nafanya kazi zangu kwa wakati, natoka. Muda wa kutafuta wateja, naugawa na pia muda wa kufanya biashara zangu nagawa. Kwa sababu muda wa chakula ni saa 7. Kwa hiyo muda ule ambao nakuwa nje, natafuta wateja kwa ajili ya interneti zetu za smart, nakuwa nawasiliana na wapishi wangu nyumbani, nahakikisha wanafanya kazi zangu kwa wakati.
Mm-hmm. Mm.
Na ikifika saa 7, najua kabisa wameshaleta chakula. Naeza nikaja kuangalia kama wamefika au la, ili nijue nafanyaje na handle vipi issue. Then nikishamaliza naondoka kurudi kazini.
Sasa mnaonaga muda mwingi pia una wewe unasambaza chakula. Sasa hapo inakuwaje?
Mhm.
Yes. Within one hour, nakuwa nasambaza chakula, napita pita, namaliza na obvious wateja wangu wengi wananipigia simu.
Mm.
Naongea nao kwenye simu, wengi wanakuwa wanataka bundles, MyFaz, kwa hiyo nakuwa nafanya communication through my phone.
Mm.
Yes.
Okay. Haya, tuko na mdada ambaye ameajiriwa na pia amejiajiri.
Yote yake.
Yote yeye hataki utani. Huku anapiga kazi, huku anapiga kazi. Lakini kazi yake kubwa ndio hiyo ya upishi wa chakula, tunaita mama ntilie, lakini sio mama ntilie ya vile.
Mhm. Hii ya kisuperstar kidogo eh?
Ehe.
Mm.
Wenyewe tunaita ya kishua.
Ah, kabisa.
Uhondo.
Ni vyakula vya aina gani ambavyo wewe unapika?
Napika kwanza vyakula vya diet. Pili, napika vyakula vya kawaida, kuna wali, ugali, ndizi na chips.
Vyakula vya diet ni vyakula vya aina gani? Maana unajua watu wengi sasa hivi hapo kwenye mfumo wa kufanya diet, labda hatujui. Utueleweshe mama lishe, wewe vyakula unavyoandaa vya diet.
Vyakula vyangu ambavyo naandaa vya diet ni vyakula ambavyo havina mafuta.
Mhm.
Nachoma samaki, nachoma ndizi pia, au naeza nikapika ndizi ambazo hazina mafuta, naeka hoho, karoti na chumvi kidogo.
Mhm. Aha.
Ndiyo.
Kwa hiyo vyakula vya diet ni vyakula ambavyo havina mafuta na havitakiwi kuwa na mafuta hata kidogo.
Yes. Ndiyo. Unaeka chumvi kwa mbali na mafuta hutii.
Eh, eh. Na chumvi pia haitakiwi?
Unatia chumvi kidogo.
Kwa hiyo hiyo chumvi kwa mbali ni kwa ajili ya wale wagonjwa wa pressure. Umeona bwana
No, sio pressure peke yake. Kwa
Mhm.
hadi
watu pia ambao wanafanya diet.
Okay. Kwa hiyo kawaida mteja akikwambia anahitaji chakula cha diet ndo unamtengenezea aina hiyo ya chakula.
Yes, anachagua, anajisikia kutaka kula nini au naweza nikamchagulia mimi pia.
Mm. Wewe unamchaguliaje? Kwa mfano mimi nataka kupungua, utanichagulia chakula cha aina gani?
Wewe kama unataka kupungua, naweza leo nikakuchomea samaki, nikakuchomea na ndizi, nikakutengenezea na salad.
Mhm. Okay.
Yes, au kesho nikakupikia viazi, nikaweka na samaki mchemsho.
Mhm. Mhm.
Kesho kutwa naweza nikakupikia kitu kingine mboga mboga na kuchomea na kuku.
Mhm.
Okay.
Yes.
Wali hautakiwi hapo kwenye habari za kupungua.
Inategemeana nawe kama unapendelea wali na kupikia wanazi tu, sitii mafuta. Ya, na pia usipendelee kula wali kila siku nini, kama unafanya diet unakula tu kidogo. Ndiyo.
Umesikia bwana Swebe?
Ndiyo, ndiyo.
Maana we nawe una kitumbo cha aina yake.
Sina kitumbo.
Huyu naye umletea hivyo vyakula vya diet.
Asijali.
Maana ananenepa alafu anatoka tumbo, hapendezi hata kichomekea.
Kwa mujibu wa tathmini na research ya wataalamu, wanawake ndio wanaongoza kwa vitambi. Wewe mwenyewe hapo una kitambi. Unajichekelesha nini?
Hebu niache kidogo.
Unajichekelesha nini? Au hujaiona ile?
Niache bwana. Mimi nina kitambi.
Unafumba macho. Ucho nini hicho?
Watu babaifu.
Uhondo.
Asante sana Emi kutoka Tabata Posta, anasema anampenda sana Swebe.
Asante.
Ehe. Haya. Braya ukiwa maeneo ya Msongola huko unasema unaupata vizuri uhondo, asante sana. Anasema wanakomana uhondo hadi 9 za alasiri. Cyprian Agostino kutokea kule Vingunguti Relini, asante sana. Ali Kikwega Wambagala Kiburugwa kule anasema anatuelewa sana na amewaelewa sana hapo Jamvini. Aya, naomba waongezewe muda watu wa Jamvi jamani. Rarua mama.
Na wararua wateja wale wanaopenda kukopa.
Hey.
Halafu hawalipi madeni kwa wakati.
Wararue. Na kama ulivyosema mwanzo nilivyokunukuu wako Knet House humu jengo hili hili hapa. Salamu zinawafikia. Na nitawafikishia mmoja baada ya mwingine wanaokopa hawataki kukulipa. Ehe, waambie sema.
Unakuta mtu anakuja kweli unamsikiliza, naomba dada nitakupa wiki ijayo, nitakupa mwisho wa mwezi.
Ndio, ndio. Pale chini pale. Ndio nawaonaga ehe.
Yes, mtu anakula afu akikuona anapita huko pembeni.
Aha.
Unakuwa unakimbizana naye. Mi siwezi kumdai mtu. Mi mtu kama anajua nimemkopesha, anifuate anilipe.
Eh.
Iko tu ndo nacholalua.
Mmesikia? Wakopaji mmesikia? Eh bwana, ulivyosikia wakopaji unaingia vipi?
Huyo huyo wa kwanza huyo koni.
Unahusika kaka?
Kwa hiyo ina maana mnakimbizana kwenye ngazi? Mama, na wewe umempa kwa sababu umehisi huyu ana njaa, anahitaji chakula.
Aya. Ah, ana njaa, akamsaidia tu uwema wake ule, nimkopeshe huyu jamaa wangu atalipa. Matokeo yake kaingia mitini.
Au wewe Swebe.
Eh? Sio vizuri.
Unajua kila mtu anapika, hata mimi napika.
Ndiyo, ndiyo.
Hata mimi napika, mbona umenisahau?
Unataka nikusemee?
Sema hata mimi napika.
Mimi napika.
Na mimi napika.
Si ndio kila mtu? Sasa mimi nitaachaje sasa?
Na Swebe pia anapika.
Si kila mtu. Si kila mtu hapo.
Na hata Swebe,
Labda mniweke kwenye kundi la nyani.
hata DJ Mami anapika.
Kama kila mtu mimi nimo, labda mkisema labda mkinitoa hapo labda mniweke kwenye kundi la nyani.
Sana.
Wewe upishi wako una upekee upi? Maana kuna kila kitu lazima kiwe na upekee, mtu hata akija hiki chakula cha fulani.
Upishi wangu pekee wake ni kwamba naweka viungo vizuri, nanunua vitu ambavyo ni natural, eh.
Ndio.
Nanunua nyanya nzuri, kuna watu wanapikia nyanya zile zilizooza, zilizochacha.
Masala tu.
Mi nanunua nyanya nzuri na watu wangu ambao naenda kununua nyanya.
Ndio.
Nachukua mboga, mboga nzuri, nanunua viungo vizuri, viungo safi, nachukua nazi ya kukuna, nakuna mwenyewe.
Ladha vipi? Kwenye ladha?
Ladha yangu ya chakula iko safi, ukila utajua hiki chakula cha kwangu, sio chakula cha sehemu nyingine.
Maana chakula ladha.
Kwa hiyo mimi kwangu ni kila hata hicho chakula cha mke wangu kitamu vizuri nijue cha kwako.
Ndiyo. Yeah. No, ladha lazima itatofautiana Swebe. Utajua hiki cha mke wako, hiki cha chakula cha Judy.
Kwa hiyo cha kwako na cha mke wa Swebe inawezekana chako kitamu eh?
Yes, of course. Chakula changu kitamu kinavutia.
Uje basi na nyumbani. Ndio utajua tukilinganisha vizuri.
Uhondo!
Aje nyumbani.
Aje kufanya.
Aje nilinganishe chakula vizuri.
Kwa mkeo atakuwepo akija.
Na namwambia mkangu nataka tulinganishe cha kwako na cha kwake.
Ndio nauliza mkeo atakuwepo?
Nitamtaarifu tu, nitamwandaa mapema.
Maana sasa akwambia aje, unaenda mwenyewe ukuta mkewe hayupo.
Au
Na umwandae kisaikolojia pia, kisijekuwa kikaa kitamu huyu ikamtihani. Ndio.
Mwandae saikolojia hiyo vya.
Ili akubali na matokeo yote yote.
Basi utakuja wakati hayupo, sawa eh? Nipe namba yako.
Bado tuko na Judy hapa jamani.
Uhondo.
Nataka kujua ugumu unaupata wapi, unapata challenge wapi, huku kazini unahitajika, huku unabidi usimamie wapishi wako, walete chakula on time kwenye maofisi ambapo wewe unapeleka vyakula.
Changamoto ninazozipata mimi kama mimi ni maandalizi pia. Napitia changamoto kupitia maandalizi ya watu wangu wanavyoandaa. Kama mtu amechelewa kuja, Lazima nipitie changamoto kwa sababu najua huyu mtu atakuja afu au asije, na chekecha kichwa changu najiuliza nitafanyaje ili niweze kufix hii issue.
Mm.
Pia changamoto zingine tu ni pale ambapo unakuja, unakutana na wateja, unakuta siku hiyo labda mteja hayuko kwenye mudi ya kula.
Mm.
Pia biashara nazo unajua kuna siku mteja atakula, siku nyingine mteja hali.
Mm.
Na unajua mi kabisa nikileta chakula changu mara nyingi oda nachukua chache afu nyingine naleta kulingana na mtu atakavyojisikia appetite yake leo atakula nini.
Ushaiandaa afu aka cancel, hiyo haitokei au unafanyaje?
Inatokea. Natafuta mteja mwingine niuze ili nipate nani kufidia ile pesa yangu ambayo nimenunulia kile chakula.
Hamna siku vitu vinadoda.
Ipo katika maisha unajua kuna changamoto, lazima tupitie changamoto.
Mm.
Leo kuna kupata, kesho kuna kukosa pia.
Mhm.
Na vikidoda unavifanyaje sasa? Unavimwaga, unakula mwenyewe au unatulisha kiporo siku ya pili?
Simwagi, naenda kula nyumbani kwa sababu no, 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 siwezi kulisha kiporo. Naenda nafanya ndo bajeti yangu ya chakula changu cha usiku.
Mwenyewe.
Ndio.
Basi utakuwa unakula sana.
Hapana.
Maana vimedoda vidonge 6 vya ugali.
Havidodi kila siku.
Umeona kijungu kizima cha urenda.
Haviwezi kudoda kila siku.
Mko vizuri?
Haviwezi.
Mm.
Ah, kweli.
Kule ofisini hamna wakati labda umeambiwa labda na HR wako, wewe unaona uko busy na machakula yako huko, huku vitu vinadoda, hamna wakati mambo hayajaenda sawa.
Hapana. HR wangu ananijua nafanya kazi vizuri sana na najulikana kama ni mfanyakazi bora.
Dada usijipe mabiga hapo hapa.
Kweli?
Mm.
Ndio. Sio ma big up Dina, kweli.
Ah, usije ukakuta kwa sababu si hatukujui, unajipamba huko kute HR yako anasikiza, yani huyu.
Wangemjua.
Sijipambi, wapo watu wanaonifahamu, wanajua ninavyofanya kazi vizuri, ni mfanyakazi bora pia.
Mm.
Ah, wewe ni mfanyakazi bora wa mwaka.
Nafahamika. Yes, yes.
Ulipewa cheti?
Yes, ninacho. Kama mkitaka niwaletee, nitawaletea.
Hata usijali, tumeuliza tu.
Usijali. Ukiwa mfanya kazi bora ofisini kwenu mnapewa nini? Mnapewa hela, mnapewa au cheti tu?
Tunapewa zawadi na cheti.
Ah.
Mm.
Zawadi tu.
Hongera mfanya kazi bora, hongera sana. Hamna kitu kizuri kama kuwa umeajiriwa na ukawa unajituma.
Asante. Ni kweli.
Mm.
Sio unaenda kupeleka uvivu kwenye ofisi za watu. Kila siku unalalamika unalalamika. Ni jambo la heri. Vipi sasa?
Kuna wengine kama wewe hawajui nini cha kufanya mjini. Wapo wapo tu wanadanga.
Ah, watajijua, unajua katika maisha, mi siwezi kudanga.
Kwani we hudangi?
Kwa nini nidange?
Hauna hata mtu unayemdanga?
Sasa kwani wewe unamuuliza huyu adangi, wewe unadanga?
Ah, mi siwezi kudanga.
Ah, nimeuliza kwani kudanga ni nyie mnavyoona kudanga nini?
Ah.
Basi dada wewe udangi.
Swebe amekuuliza wewe unadanga?
Jibu, jibu.
Mi sidangi.
Sasa kwa nini umuulize mwenzio unadanga?
Mi nafanya kazi, nadangaje sasa? Ah, nimemuuliza tu kwani yeye anadanga?
Master. Master, hu ha. Master, hu ha.
Unajua ngoja.
Master.
Swebe ni danga la mtu yani unavyomuona.
Hatari sana.
Ah.
Okay, labda kwa kukuangalia sioni kama una umri mkubwa, lakini naona ni mtu ambaye una juhudi, una jitihada.
Mm.
Kwa wadada kama wewe maofisini huko wapo, si unaona huwa hauwashauri au kama ukipata nafasi ya kuwashauri huwa unawaambia nini?
Mm-mm. Watu wengi waga nawashauri. Nawaambia siku zote maisha yanabadilika. Leo uko hapa ofisini, kesho yako hujui utakuwa wapi.
Mm.
Kwa hiyo, unatakiwa ujitume, upambanue akili yako.
Mm.
Ujiulize, je, kesho kama sina kazi nitakuwa wapi?
Mm.
Hakikisha unafanya, unafikiri, tofauti na kazi yangu, nitafanya nini?
Naweza kufanya nini?
Ndiyo, naweza kufanya nini?
Mm.
Ili angalau niweze kujikimu katika maisha yangu ya kawaida.
Mm.
Ili sio kwamba leo sina kazi, kesho nitafanyaje? Unakaa na mawazo, Mungu wangu nitafanyaje? Fikirisha akili na mikono yako ifanye kazi.
Mm.
Ndiyo.
Sofia, umesikia? Fikirisha akili na mikono ifanye kazi.
Naamini mikono. Ila mimi nafanya kazi.
Hamna mtu amebisha.
Kwani kuna umebishi
Sasa nini? Kwani umenitolea mimi mfano?
Nimesema umesikia.
nini?
Kwani umenitolea mimi mfano?
Wewe si ndo mdada uliopo hapa?
Kwa hiyo wewe mwanamke, mwanaume, wewe mwanaume.
Mimi mwanamke, mimi mwanamke.
Fikirisha, umeambiwa fikirisha akili yako.
Kwanza ngoja kwanza, kwanza kiumri nimekuzidi. Kwa hiyo natakiwa uwe na adabu nikikueleza jambo.
Sawa dada.
Ulitakiwa tu uitikie.
Nimekusikia dada.
Tena anaanza kubishana.
Huyo si yeye si mkubwa. Kashakuwa. Si Mama Ruksana.
Achana na mimi wewe, achana na mimi wewe.
Wewe si Mama Ruksana, unabishana na Mama Ruksana wewe.
Achana na mimi wewe.
Utamweza wapi huyu?
Achana na mimi
Gume gume lililowashinda watume hilo.
siongei na danga la mtu mimi. Wewe watu wanakudangia, mtu umeoa unadangiwa.
Utamweza huyo?
Ah, okay.
Unaelekezwa maisha wewe hutaki, unabishana na kwisa Mama Ruksana. Ala, una adabu. Wewe si dadako huyu. Unambisha hiyo vipi? Tunakosa adabu moja kwa moja, tukuvumilie hiyo vipi?
Anyways, mi nimependa hiyo kauli ya kwamba fikirisha akili pia utumie mikono yako, sababu kama una mikono ndio hiyo utafunga ubuyu, utafunga skirimu, utashona nguo.
Ndio. Sawa sawa.
Utampamba mtu.
Mhm.
Yani vitu vingi kupitia mikono ndo tunaweza kufanya vitu vingi.
Na hata mwizi utampiga. Ndio. Fikiria jinsi ya kupiga mwizi kwa mikono yako.
Kwa mtu yoyote, awe binti, awe mdada, awe mama.
Ndio.
Unajua hata manyumbani kwetu kule tunakoishi, mtu badala ule muda ambao angeweza kuutumia kukaa bure, mikono yake angeweza kufanya kitu.
Mhm.
Ndio ile tunakuta kina mama ukienda mtaani unakuta wanafunga viubuyu, wanafunga viaskirimu, au wanaweka hapo nje karanga, utapika vitumbua.
Ndio. Ndio.
Yaani ni mikono ndio hiyo hiyo ambayo inafanya shughuli zote. So hilo neno nimelipenda.
Ni kweli.
Nimelipenda, liko deep, liko deep sana.
Sana sana sana. Na mimi nafikiria mikono yangu ifanye kazi gani?
Ndio.
Kwani bado hujajua kazi ya kufanya mikono yako?
Najua kuna kazi inafanya hii mikono, lakini sasa ya kuingiza, kuna nyingine hii ya kujirelaxisha.
Basi
Hebu usituchoke.
Kweli mikono yangu inafanya kazi ya kujirelaxisha.
sasa we mikono yako, chukua simu yako hapo.
Bonyeza bonyeza.
Kujismartistisha.
Ilikuwa ni Uhondo, naitwa Dina Marios. Tulikuwa na Swebe Santana, Sifia Amani, RDJ Mami, mwanamke wa shoka,
Judith Benjamin.
Judy
Benjamin. Tupo na Ladha 3600, Jabir Saleh anaingia. Tutakuwa pamoja mpaka pale 10 jioni.
Manzi, umemuona
RDJ Manzi, inakuwaje?
Manzi? Sasa Manzi, sasa vipi?
DJ Manzi.